Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
ITV imefika katika maeneo hayo wilaya Bagamoyo mkoani Pwani na kuzungumza na mashuhuda wa ajali hiyo, ambapo pamoja na mambo mengine wamesema.
Lakini kwa eneo lenyewe kibarabara sio rafiki. Mtu wa Fuso anaonekana kwamba hakuwa makini, kwa sababu anatambua kabisa kwamba hii ni eneo la daraja, huwezi kuovertake darajani. Na mbele yake kulikuwa na gari inakuja, gari ndogo. Barabara zetu sio rafiki. Kwa hiyo wanapoendesha magari wasijiamini sana, kwa sababu angekuwa anafuata sheria za barabarani kwa eneo lile pale, ile ajali isingetokea, kwa sababu kuna gari zilikuwa zimemtangulia mbele, na mbele anaona kuna gari inakuja upande wa pili. Kwa hiyo alijua atawahi kuovertake akashindwa.
Sasa Coaster hapa alikuwa amesimama upande wa darajani pale, baadaye akatoa gari yake kwa ajili ya kupakia watu. Alifika hapo kabla ya kuingia darajani akazuia breki. Kufika pale kabla gari haijafika ikaja ikatanua upande wa kushoto imwache sasa kwa sababu ameshazuia. Upande wa pili huku kulikuwa kuna gari ndogo. Ile gari ikaja ikagonga ile Coaster na hii Fuso ikawa imeshafika upande wa huu wa pili, ikaingia, ile gari ndogo ikaja pia nayo ikagongana na hii Fuso.
Wakizungumzia kutokea kwa ajali hiyo, dereva wa Coaster na dereva wa Fuso hiyo wamesimulia hali ilivyokuwa, na hapa wanasema.
Tumefika hapa maeneo ya darajani, mwenye dereva Fuso yule alikuwa na overtake mbele, kwa kuna gari inakuja, akawa ameshindwa kutoka, akawa amerudi bavuni kwangu mimi, akanipiga, akaigonga gari yangu mimi, akaisogeza mbele tena kidogo, akakutana na gari ndogo tena akaigonga, yeye gari lake likawa limedondoka, mimi nikawa nimekula ngema ya barabara ile ya daraja, nikawa nimenasa pale kwenye ngema zile za daraja. Sasa
Abiria yako vipi?
abiria wangu hakuna hata abiria alipata majeruhi, labda abiria wa gari ndogo ile alitoka pale pelekwa hospitali.
Kuna Coaster alikuwa amezuia breki, kakaa katikati, yaani akazuia akasimama, afu mimi nilikuwa nimekimbia kati ya mguu kati, Coaster akazidi kusimama, mimi nikachomoa ili mkwe akani gari kapotea mwelekeo, kuangalia kuna gari ndogo, gari ndogo akaja akajaa, mwenye Coaster nikamgusa kwa nyuma, mwenye Coaster kugongwa, tukaangalia majeruhi wachache wanani wakaumia, wakaenda kupelekwa hospitalini. Kwa hapa nasubia sina tu nani tumalize na sisi tutoe gari yetu.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.